So guys, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Leo tumekuja kuzitembelea studio mpya za S2kizzy, ambazo zinajulikana kama Pluto Republic. By the way, studio ni kali kinoma, and then what I love ni kwamba zina section tatu, yani kuna A, B pamoja na C. So unapofika kule A ina maana kuwa unakuwa kama vile umequalify. So let's go. Ndo unakutana first na hii hapa inaitwa Pluto and then Republic. Kuna sehemu ya kupumzika hapa ya kupoa kabisa wakati ambapo ukisubiria kuhudumiwa. And then kuna sehemu nyingine hii huku ambapo watu wanaweza kukaa kwa ajili ya kufanya kusubiria. Then tunakuja hivi and then kuna hii place hapa. This place ni kwa ajili ya awards zote ambazo mtu mzima Zombie S2kizzy amezipata. So unaweza ukaona kuna hii ya Tanzania Music Award ya TMA, of course hii aliichukua ni kama sikosei ilikuwa ni mwaka jana. Kuna hizi za Legacy, kuna hizi, kuna hii ya hapa. Umeona ni tuzo tofauti tofauti. Kuna hii tuzo ya BET amezibeba nyingi sana. BET amezibeba nyingi, so big shout out kwake. And then unakuja hapa. Hapa ndio Studio C, wale ma underground wote ambao wanaanza huwaga wanaanzia huko. So tunaanza huko. Yes, so ukifika huku, hii ni Studio C. Hi guys, mko poa? Yeah, kuna watu ambao wamekaa hapa wamepoa. So hii ni Studio C ya S2kizzy. Umeona? Yeah, so huu ni muonekano wake, unaweza ukaona mixer and then unaweza ukaona hii hapa chata kabisa ambayo imeandikwa Pluto C. Sio unaelewa? By the way, hapa naomba nipige story kidogo na watu kuhusiana na hii studio. I'm not sure, wewe ni msanii?
Ni producer
Wewe ni producer? Unaitwa producer?
Kori.
Corey. Hii ndo empire yako. Wewe ndo unafanya kazi hapa. Tupe kwanza mtu wa aina gani au msanii wa aina gani akifika ndo lazima anzie na hapa?
Hapa msanii yoyote anaingia.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Msanii.
Okay, umeshafanya ngoma kibao. Ngoma gani kali ambayo wewe ukiangalia mtu akikwambia ngoma gani umeifanya kali unamtolea?
Mi ngoma nilizofanya bado hazijatoka kwa sababu bado producer, upcoming producer, bado ngoma hazijatoka, zipo store, yeah.
So unauzungumziaje s2kizzy alivyowashika mikono vijana kama nyie na kuwachukua na kuwaweka sehemu kama hii mkaweza kufanyaje kupata na ninyi riziki?
Yeah, and I feel blessed. Pia ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Kitu kikubwa kama producer, kuwashika maproducer wengine mkono kwa support. It's a bless.
It's a bless.
Yeah.
So tunaondoka huku Pluto C and then tunaelekea Pluto. Bana, tunashukuru sana. Tunaondoka huku and then tunaelekea huku. Huku ni B, right? First ukifika hapo unakutana na hii picha ya mwenyewe S2kizzy Zombie. Hii hapa. Kuna hizo decoration hapo. Unaweza ukaangalia, ni nzuri sana. Kuna hizi picha walls za ukutani za Kiafrika kabisa zikielezea kwamba this is Africa, kwa sababu tunafahamu s2kizzy anafanya kazi pamoja na wasanii tofauti tofauti wa nje, wa ndani Afrika. So lazima ukifika utakutana kabisa na kiashiria kwamba inaonyesha this is Africa and something like that. And guess what? Tuko Pluto B hapa. Kuna picha za legend. Unaweza kumuona huyu ni mmoja kati ya mtu ambaye amefanya vizuri sana katika hii industry ya music. Unaweza kumuona hapa baba mkwe wa Mario, ni mmoja pia kati ya producer ambaye amefanya vizuri sana. So amewa recognize. Kuna Bibi Kidude hapa kama unavyoona, ni mmoja kati ya muasisi wa nyimbo za taarabu ambazo zinafanya vizuri leo mpaka kesho. Sio unaelewa? Kuna Remmy Ongala kama sikosei. So tunakuja huku Pluto B. Yes. So tunaingia huko Pluto B. But then kumejaa, kuna wasanii kibao. So huu ni mwonekano wa Pluto B. Hatuweza kufanya sana interview, unaweza ukaona decorations za hii studio. And then kule I don't think kama tutaweza kuona sana kwa sababu kuna baadhi ya wasanii ambao wanafanya kazi, sio unaelewa? So hapa yupo mtu mzima drone. Ukifika hapa Pluto B, mtu ambaye anahusika ni drone, sawa eh? Sasa tunafika pale HQ kwenyewe kwa bosi mwenyewe.
Mtu mzima S to the Keys. Studio zake zinapatikana hapa. Hapa ndo Pluto A. Wasanii wote all the way kutokea Plus One. Wasanii wa Nigeria, wasanii wa South Africa, you know, mapiano and all that, wanakuwa wanaingia huku. Sio, yani huku kote usha qualify kote huku ndo unafika hapa sasa. So hapa ndo Pluto A, sehemu ambayo ndo studio za Zombie. Kama unavyoona hii logo hapo juu inaelezea kabisa kwamba hapa ndo Pluto A. Sio, unaelewa? Unaweza ukaona kule, I don't think kama utaona vizuri, but then kule yuko Zombie mwenyewe pale, yuko na baadhi ya wasanii. Yuko na baadhi ya wasanii wamesimama hapa. I don't think kama itakuwa iko very comfortable kufanya interview, lakini unaweza ukaangalia, unaweza ukatazama mpaka kule vifaa ambavyo vinavyokuwa vinatumika, ukubwa, mixer, mziki. I hope unanisikia kwa shida sana kutokana na music system ambazo zinazokuwa zinafanyika. Shala, let's go back. So hii ni sehemu nyingine ambapo watu wanaweza kukaa wakawa wamepumzika, pengine labda una kitu chako ambacho you sure Zombie anakupikia kule, so hapo umeamua tu kukaa kupoa. So tumefika hapa, as I told you, tuko Pluto A. As I told you, watu ambao wanaingia huku katika Pluto A na kufanya nao kazi ni watu wakubwa. So katika kufika fika hapa bana, nimekutana na Louis. Mambo vipi?
Fresh.
E bana, umezionaje studio za S to the Keys?
First of all ni kitu kikubwa sana. Studio zimesimama katika standard ya kipekee kwa sababu hichi ni kitu ambacho watu wengi tulikuwa tuna foresee. Sometimes unajua unakuja studio lakini huna vibes za kurecord.
Yeah.
Unataka kupata lounge area ya ndani uweze kupumzika, ni kama hivyo unapoweza kuona tupo hapa wakati watu wengine wanafanya kazi.
Okay.
Unasikiliza beat kwa mbali, unaangalia movie let's say or something, unapata vibe. So mimi cha kwanza kabisa ni congratulate mwanangu sababu ni kijana mwenzangu below 30s, tunafanya vitu vikubwa.
Okay. Okay.
Sijawahi kuona kitu kama hichi Tanzania nzima. So this is the first thing, na studio kama hii ilikuwepo kitambo, naweza kusema Ogopa Studios za Nairobi huko.
Okay. Okay.
Kulikuwa na vitu kama hivi studio 1, 2, I don't know, something like that. Lakini Tanzania sasa hivi tuna studio A, B, ilikuwepo Wanene lakini sio katika standard hii.
Okay.
This is the best standard. Ni kitu moja noma sana.
Okay. Una ngoma ngapi na S2kizzy?
Ngoma nyingi sana. Nimefanya Hennessy na s2kizzy ya kwanza.
Yeah.
Nimefanya nyimbo nyingi pia na s2kizzy. Nimefanya almost an album nzima na s2kizzy ambayo haijatoka.
Okay.
So na nyimbo naye nyingi sana. Besides nyimbo nina historia naye kubwa sana nyuma huko.
Let's share.
S2kizzy mimi ni mwanangu.
Ni moments gani ambao umesha kupitia na s2kizzy ambaye huwezi kuisahau?
And tumeaso wote, unajua tuzungumzia miaka mitatu minne nyuma huko, tumehaso wote long time, unajua kipindi s2kizzy na studio ipo kwenye kibanda, like ni kibanda cha mabati ambacho kipo barabarani tukipita Kinondoni huko, studio ikiwa inaitwa Skeleton Records.
Okay. Okay.
Right now Pluto ni kubwa, kuna watu wengi, producers wengi, studio A, B and C, wasanii ni wengi, anarekodia watu wengi.
Yeah. Okay.
s2kizzy ana countdown na nyimbo nyingi sana kwenye radio international. So ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Yeah.
So far sasa hivi tunaweza tukasema kwamba s2kizzy ndo the best producer in Tanzania.
Yeah, ni the best producer, naweza nikasema ni number one producer. Huwezi kufanyisha s2kizzy na producers mwingine.
Yeah.
Kuna kipindi niliweka list zangu za producers 1, 2 and 3, s2kizzy kumweka, watu wakasema oh, mwanao kwa nini unamtenga na vitu kama hivyo.
Yeah.
Nikaja nikawaambia kwamba you will never put s2kizzy na producer mwingine yoyote. Yaani kuna number 1, 2 and 3 alafu kuna s2kizzy peke yake. You will never put s2kizzy kwenye rank ya producer yoyote Bongo.
Okay.
Tuki exclude wale ambao washapita, mabrother kama kina P-Funk, kina Master J na vitu kama hivyo.
Yeah.
So yeah, so s2kizzy ni kitu tofauti.
Okay.
Yeah, for real.
So s2kizzy bana, mi katika kitu ambacho nachomsifu ni kwamba ni one of the producer ambaye ameweza kuwaweka wasanii Wote wa A-list na kufanya nao kazi, which kibongo bongo tu huwa ni ngumu kwa sababu huku nyuma kuna mashabiki, huu team Diamond, huu team Harmonize, huu team Alikiba, and then kufanya nao kazi wote kwa pamoja, yeye ameweza. First, unaizungumziaje hiyo kwa s2kizzy kuweza kufanya kazi na wasanii wa A-list nzima?
Cha kwanza kabisa hiyo uwaga sio tu kwa sababu unajua kurecord au unajua kuproduce au beat zako ni kali, ni kwa sababu ni the way unavyo confront watu, chemistry yako na watu iko vipi.
Yeah.
S2kizzy ni mtu mmoja ambaye yani haweki hela mbele mnapokuja kufanya naye swala la kazi.
Okay.
The moment unamaliza kufanya kazi, unaridhika na kazi yako, there is where paperwork inakuja sasa, masuala ya hela na vitu kama hivyo. Tofauti na producers wengi ambao ni wadogo na wengine ambao wanakuwa na wengine ambao kwenye game ni kwamba unaweka hela mbele, like it's good to have a business ambayo iko mbele, yani kwamba bwana mimi it's business wise, lakini usianze kumuonesha mtu kwamba yo hapa ni hela kwanza. Na hivyo vitu havifanyi kazi Tanzania. Ukitaka uproceed Tanzania ni kwamba muoneshe mtu kwamba you're willing kufanya naye kazi, deliver kazi, muoneshe. Inapokuja swala la hela sasa inakuwa rahisi kumbana mtu na kumwambia bwana mimi kazi yangu bila milioni 2 sitoi. Akifikiria umeshafanya naye kazi na nini, na kazi ni kali, hawezi kuruka.
Yeah.
Hizo ndio vitu ambavyo Zombie anafanya. So inakuwa ni rahisi hata kwa sisi wenyewe kuja. Unajua kufanya kazi, sababu unajua mimi kwa Zombie ni kila muda wote, sababu tunafanya kazi muda wote. Moment kazi inatoka, moment kija kuwa 1 2 3, unajua kusema inajiandaa kwamba mimi najua hela yangu siku fulani nitaipata kwa nikafanya kazi sasa hivi na s2kizzy. So it's easy.
Okay. Ngoma gani ambazo s2kizzy alishawahi kuzifanya ambazo unazikubali? Yani mikono yake imegusa pale and you're like, man, hapa.
Ngoma nyingi sana, ngoma za Weusi, ngoma za kina Whozu, ngoma za kina Nenga, ngoma za Jux, ngoma za yangu mimi. Mimi naweza kusema Hennessy. Hennessy, ya ile Hennessy ambayo nimefanya mimi na s2kizzy, ile ni masterpiece ambayo haijawahi kutokea.
Okay.
Noma sana. S2kizzy ni mtu ambaye yupo kwenye piano, yupo Afrobeats usiseme, yupo kwenye Bongo Flava usiseme. So ni vitu vikubwa sana.
But then let me tell you one thing. Sasa hivi ukifika hapa Pluto kufanya kazi na mtu mzima s2kizzy, pia kuna faida moja ambayo unaweza ukafanya collaboration na wasanii wakubwa kutokea South Africa, pengine Nigeria and all that. So kwako, pengine tunategemea collaboration yoyote hapa katikati ambayo unaweza ukafanya na msanii mkubwa kutokea nje ya nchi.
Yeah, of course, baada ya Selema nilifanya na Musa Keys ile, kuna nyingine tena nakuja pia na Musa Keys pia.
Yeah. Yeah.
Na yule ambaye ameimba Manzinte, si nini Manzinte yule na collab naye, na collabs nyingi sana.
Okay.
So nisingependa kusema kila mtu, lakini watu waweke tu masikio tayari na waendelee kunisupport, mziki mzuri unakuja. That's it. Yeah.
So tumemalizana na Louis au kuna chochote Victor? Una chochote? Okay. So sisi tunaondoka bana. Bana tulimkosea, alivaa kofia nikawa nimeshindwa kumrecognize. Very sorry. Nashukuru sana kwa muda wako. So by the way tunatoka hapa. Hii huku ni Pluto A by the way tunatoka. And finally we are done. Finally we are done. Yes, so hapa tulipokuwepo tulikuwa tuko Pluto. So ni kama msanii au mtu ambaye hujafika, ukizifika ukaziona hizi studio ni moja kati ya studio kali kali kinoma noma. So niambie chochote hapo sehemu ya comment. Mimi naitwa Zakwisha Delak Rose na hii ni B Plus Trending.
Zombie Baddest himself all the way from Pluto Republic. Bwana, karibuni sana. Hapa ni Pluto Studios kama mnavyoona. Hapa ni reception. Ukiingia unakutana na logo, wote mnaiona nadhani, si ndio? Yeah, kwa hiyo ukitoka hapa unakaribishwa, unaweza ukakaa hapa before hujaja kukaa hapa. Kwa kuna movement, ukitoka kule unakuja hapa, then after that utakuja ili eneo. Ili eneo ni la reception. Kwa hiyo as you can see, yani ili eneo lote la reception. Sasa hapa sijui kama litaonekana. Ila ili eneo lote la reception kama mnavyoliona, kuna kila kitu, kuna vitu vyote. Umeona? Kwa hiyo kinachotokea hapo hapo tutaelewana kweli. Yeah, so this is the reception. Kwa unakaa, mtu ukija unapokelewa, unakaa hapa na dada na nani kama mnavyoona. Ukiangalia upande huu kuna drums kama mnavyoziona drums ambazo msanii anaweza katumia kwenye kufanya vitu vyake na nini, in case unataka kutumia drums kwenye music and stuff like that. And ukitoka hapa kuna eneo hapa ili la reception ambapo anakuwepo dada kwa ajili ya kupokea wageni, kupokea nini, anakuwepo hapa anawakaribisha wasanii na nini kama mnavyoona. Then ukitoka hapa, this is my favorite place by the way. Hapa ni sehemu ambapo kuna trophy mbalimbali ambazo nimewahi pata as a producer.
kama inspiration kwa vijana, kwa watu na nini, trophies mbalimbali, sijui Zikomo, sijui EA Music Awards, sijui nini, nyingine mara mbili mbili. Zipo tuzo nyingi sana ambazo nimepata, Tanzania Music Awards pia ya. Kwa hiyo ukitoka hapo kuna eneo hili la this is my office by the way, ukiingia tu utakutana nayo, this is my office. Kwa hapa in terms nataka kuongea biashara na mtu, nataka kuongea kitu chochote cha muhimu na mtu, eneo hili unapata kila kitu hapa. Kwa hiyo biashara na nini na vitu vyote. Sijui kama mnaona sehemu yoyote, maanake sio karibu sana ikawa inaonekana sura tu. Nadhani cha muhimu ni kuonesha studio, sio mimi, maneno mtasikia. Au sio? Yeah, kwa hiyo yeah, this is the office. Yeah. Baada ya hapo baada ya hapo kuna, ukitoka hapo humu ndani kuna studio. Hii ni studio ya kwanza ambayo inaitwa Studio C. Kama mnavyoona Studio C hii hapa ya kwanza ambayo ukiingia unakutana nayo, ina theme ya red and naweza mkasimama tu hapo mkaiona, ina theme ya red and black. Hii theme taa inamulika hiyo. Ni theme ya red and black ambayo ipo inaonesha kila kitu, unaweza ukarecord ukafanya nini. So yeah, this is a studio, Studio C. Lakini ukitoka Studio C tunapandisha juu, ambako ukipanda juu, mwanangu taa kali sana hii. Yaani itanifanya mimi nionekane nimeng'aa sana. Kweli, punguza taa. Punguza, yani bado inanimulika, yani sioni. Umeona? Ukitoka hapo unapanda juu. Sasa mnapata kitu mnachotaka?
Maji vizuri kwa kweli.
Hamwezi kupata kwa sababu mtapata kweli?
Watachukua shot, watachanganyia tu.
Mtakuja kuchukua labda short tu, lakini yeah. Kwa this is ukiwa unapanda ngazi kuelekea studio, kuelekea kwenye studio nyingine. Kutoka studio C unapanda unaelekea studio nyingine. By the way, this is my inspiration place kama mnavyoona. Kuna picha, kuna nini, hii santuri mbalimbali, vitu mbalimbali vinafanyika na nini. Yeah, that's it. Kwa hiyo unaweza ukaona ukaangalia na mwenyewe ukajua kabisa kwamba it's a Revolution Music Studio. Nadhani wote mnaona. Ukitoka Studio C unakuja direct. Unakuja direct. Direct. Naomba tuingie huko.
Toke.
Yani hapo mwanangu vitu vingi kibao na viruka hapo. Yaani kusema kweli hii tu hatutaweza kupata kitu. Kwa sababu hapo kuna malejendari ambao ilitakiwa waonekane.
Waelezee, waelezee.
Hapa kuna Majani, kuna Majani, kuna Master J, kuna Bikidude, kuna Remmy Ongala, wote wapo studio na nini. Najua. Kwa hiyo ukitoka hapo kuna Studio B. Studio B ambayo kama unavyoiona, you got everything. Mwanangu taa yako kubwa sana, yani inaonekana, yani sipo comfortable nayo kia Mungu. Yani inanifanya naonekana nimeng'aa kishamba. Inafanya studio inaonekana kama yani unajua Kiswahili. Ungeitoa taa hiyo. Mimi nadhani ungeizima tu. Yani hiyo inazingua. Inafaa vitu vinang'aa kule, unaonekana taa, inaonekana nini, vitu havionekani. Ungeizima tu. Izime basi mwanangu. Bora studio ionekane sasa. Maana utatuua, ni maana nashindwa sioni. Bwana, hii ni Studio B, it's a white studio kama mnavyoiona. Ni studio ambayo ni white, everything is white kama mnavyoona. Vitu vyote ni white. Studio B ambao nimeweka Studio C, nimeweka Studio B kwa sababu ya mnajua Pluto inamiliki maproducer mbalimbali. Ukionesha huko kote, lakini pia kuna balcony ambayo ipo kwenye studio. Ukitoka nje kunakutana na balcony. I don't know kama mtaweza kuonesha, mnaweza mkawasha taa kwa sababu ni nje. Kuna balcony ya studio in case msanii amechoka na nini. Yeah, nakuwepo hapa naonesha nini. Yeah. Ukitoka hiyo by the way, ukitoka hapo kuna studio A. Izime kaka sasa. Hiyo taa hiyo sijaiona kaka. Umeona, this is studio A, ile studio B, studio A kiingia, umeona this is studio A. Ikitoa B kuna A kama hii mnaiona ina muonekano tofauti kabisa.
Kila kitu kiko tofauti, tofauti na A, tofauti na nini. Cha muhimu ni kuonesha studio jamani, sio mimi. Kwa hiyo nyie mmeonesheni mazingira ya studio, msinionyeshe mimi. Mimi mtu na wote wananijua. Yeah, this is studio A, studio B ile kule. Lakini pia ukitoka kwenye hii studio kuna sehemu ya gaming ambayo ipo huku, in case umekuja una session, au una girlfriend au una nani unataka gaming, uangalie gaming place. This is gaming place by the way. Umeona, you can come and do wherever, in a game, na PlayStation ukafanya nini. Kwa hiyo kuna gaming place, kuna nini na yenyewe na balcony. Ukifungua mlango wa kule utakutana na balcony ambao mnaweza mkaenda mkaiangalia. Kwa hiyo sasa hapo mimi nishaonesha mwongozo. Nyie cha msingi ni kuanza kushuti then tufanye interview. Shutini content zenu.